Kazi kubwa ya Makutano TV ni kutoa elimu na uelewa kwa jamii kuhusiana na mambo mbalimbali yakiwemo mambo ya watoto, mambo ya wanawake, wasichana na jamii kwa ujumla. Mimi kitaaluma ni mwandishi wa habari na nimebobea kuandika habari za wanawake kwa takribani miaka 10 sasa, lakini hivi sasa ninaandika sana habari za watoto na ni mwandishi mbobezi nchini Tanzania katika kuandika habari za watoto, lakini ndani na nje ya nchi nimekuwa nikiandika sana habari za wanawake. Kwa namna hiyo basi, na mimi nikawiwa sana kuhakikisha kwamba sauti za watoto wa kike zinasikika. Na mimi ni miongoni mwa wale ambao nimepita kupitia kwenye ukuta. Unaona ilivyo rahisi kupita kwenye ukuta hapo? Ni rahisi sana. Ehe. Kwa hiyo kwa kutambua changamoto ambazo watoto wa kike wanakutana nazo, nikatiwa nguvu sana kuanza kuandika habari hizi za wanawake, watoto na wasichana. Lakini wakati tunaendelea kuandika, kwa hiyo tukawa tunapewa taarifa mbalimbali kuhusiana na changamoto za watoto wa kike zikiwemo kukosa fursa ya elimu, kwenda kwenye ndoa za utotoni, lakini wapo ambao wanasoma kwenye vyuo, kwenye mashule wanafelishwa makusudi, lakini wapo ambao wazazi hawawezi kuwaelewa, wanashindwa kuwafikia, kuwaeleza changamoto zao. Kwa hiyo tunatambua sana changamoto ambazo watoto wa kike wanazipitia zikiwemo mila, desturi potofu. Kwa maana hiyo tukaamua kupaza sauti kupitia Makutano TV. Tumeifanya sana hii kazi kwa takribani miaka 3 sasa. Tumekuwa tukiibua wasichana mbalimbali ambao wanakatishwa ndoto zao. Wengine miongoni mwao wapo hapa, wengine wako katika shule zingine wakiendelea na masomo. Na nichukue fursa hii kwa kweli kushukuru sana wadau ambao wamekuwa wakitusapoti katika ada. Sisi kama Makutano TV hatuna pesa ya kulipa ili wanafunzi hawa waweze kusoma, lakini tunao wadau wengine na wengine mmewaona leo hapa wakiendelea kusupport, ambao wanalipa ada, wanalipa uniform, wanatoa michango mbalimbali kupitia Makutano TV ili ndoto ya watoto hawa iweze kufikiwa. Sababu ni nyingi, zingine zimesha kusemwa na zingine tunazo ambazo zinazuia watoto kufikia malengo yao, lakini na sisi tunasema usikubali kukata tamaa. Sana sana Makutano TV tumekuwa tukisisitiza kwamba mtoto wa kike unapopata fursa yoyote, iwe ni ya kusoma, iwe ni ya kuimba, iwe ni ya kufagia, yoyote fursa unayoipata, onyesha uwezo wako. Huo ndio mkazo wetu. Sawa sawa, eh? Sawa watoto wazuri? Ndio. Onyesha nini? Uwezo. Onyesha nini? Uwezo. Ehe. Tuache kutanguliza usichana kwenye masomo. Tuache kutanguliza usichana tunapopewa nafasi. Tuonyeshe uwezo wetu. Kama una kipaji, tumesikia hapa wengine mnaimba, onyesha kile ule uwezo wako katika kuimba. Kama una uwezo wa kufanya vizuri sayansi, onyesha uwezo wako katika kufanya vizuri nini? Sayansi. Una uwezo wa kufanya vizuri Kiswahili, historia na masomo mengine, uonyeshe nini? Uwezo. Dunia ya sasa haiangalii sana umbo lako. Sawa? Na mimi nimekuwa nikitoa mfano kwamba bahati nzuri mimi nina umbo zuri sana. Lakini dunia ya sasa haiangalii nini? Umbo lako, linaangalia nini? Uwezo wako. Kwa hiyo tieni mkazo katika uwezo mlio nao. Tambua kipaji chako, tambua kalama yako, tambua kitu gani unachoweza kufanya vizuri. Kile ambacho huwezi kufanya vizuri, kila binadamu kuna mahali ambapo hawezi kufanya vizuri. Pale ambapo huwezi kufanya vizuri, anza kuwekeza katika kutia juhudi kufanya vizuri. Sio sifa nzuri kufanya vibaya. Sawa sawa? Ukiona huwezi kufanya vizuri, basi ongeza bidii, tia juhudi ili uweze kufanya vizuri. Kwa hiyo Makutano TV imekuwa ikitoa taarifa za wasichana mbalimbali ambao wanapitia changamoto hizi za kijamii, na pia jamii imekuwa ikiitikia katika kutoa michango mbalimbali ili wasichana hawa waweze kufikia ndoto. Kwa hiyo Makutano TV tuko katika kutimiza ndoto ya wasichana.